au yule aliyeokoka. Unaweza usipate hiyo tafsiri halisi ukafikiri labda ni kama ni dini mpya ambayo umeingia ukifananisha na dini zingine. Na nakumbuka wakati mmoja Askofu Gamanyo alisema kuokoka sio kuhama dini isipokuwa kuharibu dini. Kwa hiyo kuna hii fursa ya mtu kufahamu kuzaliwa mara ya pili ni nini. Kwa haya ni mambo ya awali kabisa ambayo unakuja kujifunza. Lakini pia unapata kujua kwamba wewe umeingia katika ukoo wa kifalme. Wewe ni mtoto wa mfalme, na huyo mfalme ni nani? Na kama wewe ni mtoto wa mfalme, maana yake wewe ni mrithi. Kwa hiyo unapata kufahamu pia nafasi yako ya urithi katika huo ufalme ambao ni wa mbinguni. Lakini pia utakutana na fursa ya kupata kujua kwamba wewe ni raia wa mbinguni. Ijapokuwa uwezekana wewe ni Mtanzania au labda wewe ndugu yetu ni Mkenya huko hapa Tanzania au ni Mburundi au raia wa nchi yoyote, lakini unafahamu Kiswahili au lugha yoyote ile wakati huu tunazungumza, hata kama kuna mtu ambaye anakupa fursa ya kuweza kukutafsiria, unapata kufahamu pia ya kwamba uraia wako, uraia ambao unaupata kutokana na kuzaliwa katika ukoo wa Mungu, katika hiyo hali ya kuzaliwa kwa mara ya pili. Na unapata kufahamu, askofu alizungumza juu ya hizo component mbili, juu ya neno lakini pia na roho. Unapata kufahamu, je, nini kinachokufanya uzaliwe mara ya pili? Manake huenda na wewe ni msomi kama Nikodemo ambaye naye alishangazwa na inawezekanaje nikazaliwa mara ya pili, je, nitarudi tena katika tumbo la mama yangu? Lakini Bwana Yesu wakati huo alimwambia kilichozaliwa kwa roho ni roho, au kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Lakini utakuta mahali pengine mtume mmoja wapo Petro anaandika ya kwamba tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, yani neno la Mungu. Kwa hiyo unapata kujua vitu vya kwanza vilivyoingia ndani yako na kugeuza roho yako ni neno la Mungu na Roho Mtakatifu ambaye ameingia ndani yako. Kwa hiyo unapata kufahamu, okay, huu uraia ambao niko nao unatokana na nini na nimezaliwaje sasa? Maana sio tukio la kimwili, ijapokuwa upo katika mwili. Lakini pia utaweza kufahamu kujua sasa nafasi yako ndani ya huu ufalme, sasa ule urithi. Je, una vitu gani ambavyo ni stahiki zako? Hiki ndicho kipindi ambacho utagundua ya kwamba hata kama unaumwa, uponyaji kwako sio tu ni kitu ambacho utakiomba sana, isipokuwa utajua kwamba ni wajibu wa Mungu kukusaidia wewe upate kuponywa na ni haki yako wewe kupata kupona. Kwa hiyo hutohangaika na vitu ambavyo ni minor au vitu ambavyo ni vya pili au vya tatu, isipokuwa utagundua kwanza nini kipaumbele kwako. Kwanza utaweza kufahamu nini tafsiri ya kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, ili vingine vyote uzidishiwe. Hutotoa mkazo mkubwa kwenye kutafuta nitavaa nini kwanza au nitakunywa nini kwanza, isipokuwa utataka kufahamu kwanza ni nini nafasi yangu ya urithi katika haya maisha mapya ambayo nimeweza kuyaamini. Kwa hata kama una maisha ya aina gani, haijalishi unapita katika mazingira gani au una muonekano gani kwa sasa, huenda hauna elimu kubwa sana au huenda mazingira yako ya kipato yako chini sana. Kupitia mafundisho haya unaweza ukawa mtu wa namna yoyote ile ambayo Mungu amemkusudia, kwa sababu neno la Mungu linamfanya mtu afanane na vile ambavyo Mungu amesema. Ndivyo ambavyo Isaya anazungumza katika kile kitabu cha Isaya sura ile ya 55 kuanzia ile mistari ya 8 mpaka 11. Neno lililotoka katika kinywa cha Mungu halimrudii bure, na kinachofundishwa katika chuo hiki ni neno la Mungu, na waumini wapya wanachokisikia ni neno la Mungu. Ndio maana pale mwanzoni nimesema mabadiliko makubwa yameanza kuonekana katika nyuso za watu, kwamba watu wameanza kuona tumaini sasa. Watu ambao walikuwa katika giza, mtu anaanza kuona sasa, inatolewa sasa katika huu uvuli wa mauti, sasa anaanza kuona mwanga, mtu anaanza kuona tumaini, mtu anaanza kuona uhakika wa maisha yake ya sasa na ya baadaye, na huwezi kumuondolea huo uhakika kumwambia hapana, wewe hujaokoka. Yani anajua kwa sababu anajua, kwa sababu anajua, kwa sababu anajua. Yani huwezi kudoubt na yeye hawezi kudoubt, kwa sababu hiyo ni kweli ambayo huwezi kuifuta ndani ya moyo wake kwa njia yoyote. Lakini pia muamini mpya au waamini wapya wamekuwa wakifahamu maisha mapya ndani ya Kristo wakiwa hapa duniani, kwa sababu haimaanishi baada ya kuokoka au kumpa Yesu Kristo maisha yako tayari unanyakuliwa na kwenda mbinguni. Yesu Kristo alikuwa anazungumza na wanafunzi wake kwenye kile kitabu cha Injili ya Yohana, kuanzia zile sura za 14, 15, 16 mpaka 17, wosia wake au maagizo yake ya mwisho mwisho kwa wanafunzi kabla hajakwenda msalabani. Anawaambia kwamba siwatoi, siombi kwamba muotolewe ulimwenguni, mtabaki ulimwenguni, lakini nitakachokiomba kwa Baba ulimwengu usiwaweze nyie. Kwa wakati umempokea Yesu au watu ambao wamekuwa wamempokea Yesu wakati huu wanapata kufahamu sasa jinsi gani waishi duniani pamoja, wapo katika dhiki nyingi, kuna vitu vingine havizuiliki mpendwa. Ndio maana unapopokea mafundisho kama haya unapata kujua kwamba si kwamba kila kitu kinaweza kuwa kama vile ambavyo kila mtu anaongea, havifanani. Wewe jinsi ambavyo Mungu amekukusudia au amekuita inatofautiana na mtu mwingine, njia yako haziwezi kufanana, lakini fundisho la awali unalolipokea linakuandaa kujua ya kwamba hata kama nitaweza kuja kukutana na changamoto, haitomaanisha kwamba mimi sijaokoka. Au kama mimi nitakutana na maji mengi alafu yakanipeleka huku na huku, haitomaanisha kwamba wewe Mungu hakupendi tena. Isipokuwa unapopata fundisho la awali na badala ya kuingiziwa vitu vya kuonekana, unapata kuwa na uhakika wa nafasi yako, majukumu yako na nini unachopaswa kifanya ukiwa umebakia duniani. Pia napenda nimalizie katika eneo hili kwa kukwambia kwamba kwa kuwa jambo hili limekuwa ni nyeti sana, lilitangulia kuonwa siku nyingi na mitume wa Yesu Kristo, ikiwemo Mtume Paulo. Utakuta anamwandikia mwanaye wa kiroho Timotheo, mtu ambaye anamwachia huduma baada ya kukaribia kufariki kwake. Ukisoma katika ule waraka wa pili kwa Timotheo sura ya 4, naomba nikusomee taratibu. Sura ya 4 ya waraka wa kwanza, waraka wa pili wa Timotheo sura ya 4 kuanzia mstari wa 2. Anamwambia hivi: lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Ningetamani hata ungekuwa unapigia mstari, ungepigia mstari wa neno mafundisho. Maana utakuja, mstari wa 3, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Paulo anamwambia Timotheo, uko wakati ambapo watu watayakataa mafundisho ya uzima au yenye uzima, na kwa sababu wana nia zao wenyewe watajitafutia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Katika mafundisho haya ambayo tunayapata hapa BCIC Mbezi Beach, unapata kujua mafundisho ya uzima ni yapi na mafundisho mafu ni yapi. Si mapenzi ya Mungu wewe upate chakula ambacho kina sumu ndani yake. Ni mapenzi ya Mungu upate chakula ambacho kitakufanya uwepo leo, kesho na siku nyingi milele. Kwa hiyo kwa kupitia programu hii ya Chuo cha Biblia siku za Jumapili, kwa eneo kubwa sana wanafunzi wameendelea kunufaika kwa kupata chakula ambacho kinamfanya hata kesho mtu ukikutana naye unasema kabisa hata kama hafahamu vitu vingi sana, lakini ile kweli tu ya awali ambayo ameipokea inamfanya hata kama anakutana na kitu gani, anasema mimi kwa njia yoyote hii kweli niliyoipokea haiwezi kuniondolea au kunifanya niache kile ambacho cha kwanza nimekipokea kwa sababu tu nimekutana na hiki kitu kingine. Kwa hiyo mtu anaona hana uwezo kumlazimisha aishi tena kwa kitu cha kwanza. Anakuwa na ujasiri wa kusema yale maneno ambayo Paulo pia alikuwa anayasema kwenye kitabu cha Wafilipi, ya kwamba anahesabu mambo yote yaliyopita kuwa kama uchafu tu, akifananishia na uzuri wa kumfahamu Kristo. Uzuri wa kumfahamu Kristo unawekwa awali, mwanzoni tu, wakati mtu anapoamua kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo karibu sana, napenda sana nikukaribishe sana sana sana. Fursa ipo, tunaendelea kila Jumapili na utafahamu na kujua vile ambavyo Mungu anataka wewe uwe kibinafsi, sio kama mtu fulani anavyotaka uwe. Hii ni fursa binafsi ya kuweza kujifunza na uweze kuwa kama vile ambavyo Mungu amekusudia. Matokeo ya kupokea neno kamili la Kristo lisilogushiwa na matokeo ya kujazwa Roho Mtakatifu ni ya aina moja. Ukisoma hiyo Wakolosai 3:16 na Efeso 5:18, matokeo ni aina moja. Kwa hiyo njoo na kila kitu katika maisha yako kiwe kama vile ambavyo Mungu amekusudia. Askofu.
Nikikukumbusha msikilizaji wetu kwamba na mtazamaji wetu katika ukurasa wa Facebook ambao umeweza kuendelea kuwa pamoja nasi, japokuwa tumekuwa na tatizo kidogo la mtandao. Ni kwamba nikukumbusha tu kwamba hii programu ina ya mafundisho ya msingi ya Kristo iko chini ya chuo cha Biblia cha TMLC.
Na hii programu inaanza rasmi saa 3:45 asubuhi Jumapili na inaisha saa 4:45 asubuhi. Ni programu ya saa moja. Hata wakati mwingine kama una shughuli nyingi sana, labda unataka kuzifanya siku ya Jumapili, basi unaweza ukaja tu ukaatendi hiyo, alafu ikishaisha unarejea nyumbani. Uzuiliwi wala hakuna anayekushika kabisa na kuzuia. Unaruhusiwa kuja kuhudhuria, alafu ukaendelea na shughuli zako. Kwa hiyo tunakuhamasisha wewe unayetusikiliza kwamba TMLC ikisaidiana na BCIC Mbezi Beach wamekuandalia masomo ya msingi. Yako matano, yako masomo matano consecutively, masomo matano mazuri sana. Yako matatu ya mwanzo kabisa ambayo tunasema ni kwamba yale ya kuweka msingi, lakini kuna mengine ambayo sasa yanakukita kabisa katika ile wanafunzi halisi wa Kristo. Kwa hiyo tunaingia ndani sana na hatuwezi kueleza kila kitu hapa, lakini tukupe fursa. Labda ni mwombe Wycliffe, kwa hapa kwa programu hii ningeomba utaje namba yako, uitaje pole pole, ili kila mtu ambaye anapenda kuelewa kwa undani na kwa zaidi atawasiliana na wewe, lakini pia tutampa na namba nyingine ya msajili wa chuo, anaweza akawasiliana naye, kwa sababu tuna programu mbili.
Naam. Naam.
Kuna programu ya awali ambayo ndio tumeieleza, ambayo hiyo kwa kweli kimsingi masomo ni mazuri na imara, yameandaliwa vizuri, lakini unaingia darasani hakuna malipo. Hii shule ya Jumapili. Na shule nyingine, program nyingine ni hii ya chuo moja kwa moja, kwa maana ya mtu anajisajili kwa kuanza masomo rasmi ya theolojia. Kwa hiyo tuna mkondo wa theolojia ambayo kimsingi inaanzia hasa ndani kwa waamini wachanga, watu ambao wamempokea Yesu Kristo. Inaanzia pale, yani ni kama tunaweka msingi ili utakapoenda chuoni sasa ukutane sasa na vile vitu vya ndani kabisa visikupe shida. Ndio maana tunaamua tuweke msingi kwanza. Watu wengi sana wanakwenda vyuoni wanapata shida kwa sababu hawana msingi sahihi wa Kristo.
Kweli.
Kwa hiyo anatazamia labda kumjua Kristo kule chuoni, anatazamia kujua kwenda vizuri, kuwa mtu wa rohoni chuoni. Hapana, tunakuandaa uwe mtu wa rohoni kabla hujaingia chuoni, mahali ambapo huko utaanza kuingia ndani kwenye bahari na kuogelea, ukiangalia mambo ambavyo Mungu ameyaweka. Kwa hiyo tunakukaribisha, tunakuomba usikilize namba hizi kwa makini. Ni mimi nitataja namba ya msajili kama unataka kwenda kwenye chuo kile ambacho kina masomo 17 na wanafunzi wanaingia katikati ya wiki, kwa maana ya Jumatatu mpaka Ijumaa, ambapo humo unakuwa na program maalum, nitaieleza baadaye kidogo mwishoni, lakini pia tunahitaji kupata wewe ambaye unahitaji kuwekewa msingi katika siku za Jumapili, ambapo kule kwa kweli unachotakiwa ni kujirejista na kuwa mwaminifu katika hilo darasa tangu mwanzo mpaka mwisho. Alafu mwisho tuna kurank, tunakupa utambulisho wa kuonyesha kwamba huyo mtu ametoka hatua hii kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo popote atakapokwenda au kwenye elimu zetu nyingine za juu, atapewa fursa, atathaminiwa, atajulikana kwamba huyu atakienda huko ataweza. Kwa hiyo Wycliffe, naomba utaje hiyo namba kabla hatujarudisha kwa Rupia, alafu na mimi nitataja namba ya msajili.
Asante sana. Mpendwa msikilizaji, namba ya simu na pia ndugu ambao unatufuatilia kwa njia ya mtandao wa Facebook, namba ya simu ni 0655 13 17 10. Nitarudia 0655 13 17 10. Karibu tuweze kuzungumza.
Yeah, kwa namba ya chuo cha theolojia kwa wale ambao wanapenda kuchukua certificate ngazi ya cheti, yani kwa upande wa ngazi ya cheti, unaweza ukawasiliana na msajili kwa namba ifuatayo: 0713 0713 35 74 37. Kwa yule ambaye anataka kujiunga na chuo ambacho ni theolojia, program ya theolojia kwa ngazi ya cheti ama online au campus, tunaomba utume ujumbe wako au uwasiliane na msajili kwa namba 071 13 35 74 37. Ukiwasiliana na Wycliffe utapata maelekezo. Ukiwasiliana na mimi utapata maelekezo kupitia namba hiyo ambayo tumehitaji sasa hizi. Karibu sana Father Rupia.
Hapo sasa inaeleweka.
Maana inabidi ni specify Father Rupia.
Kabisa kabisa. Safi sana. Asante sana msikilizaji, lakini asante sana, niwashukuru sana kwa maelezo mazuri kabisa ya kutujengea msingi. Unajua tumerudi kule kule. Hiyo lazima mtu ujiulize, hivi nimeokoka au bado sijaokoka? Okay. Issue ya kwenda kanisani bado sio tiketi.
Tunaenda wote.
Kanisani wanaingia watu wote.
Tunaenda wote, yes.
Na bahati nzuri napenda, nadhani tulizungumza, ilikuwa ni wiki iliyopita, wiki ya nyuma kidogo, kwamba ni makosa sana watu kutafsiri kwamba kanisani wanaingia tu watu waliookoka tu peke yao. Unaelewa? Kwa sababu tulikuwa tunazungumzia msingi wa Wakristo na namna wanavyojumuika.
Msingi wa Kristo. Kwa maneno mengine, kanisa sio lile jengo.
Unaona? Ya, sio jengo. Lile jengo ni sehemu ambayo mmekubaliana kukusanyika na kufanya mambo fulani.
Kanisa ni lile.
Kwa hiyo sasa pia na zile tafsiri zingine za kuona huyu mbona kaingia humu ndani? Huyu.
Mimi nadhani labda tu tuwafungue, hata kama unakuja na hijabu, kanzu, unaruhusiwa maadamu tu umesikia, umeelewa kwamba unahitaji kujua vizuri Yesu alifundisha nini wanafunzi wake, na hicho kitu ndicho cha msingi na ndicho kimeachwa, kimetufikisha hapa tulipo, kwa sababu hicho ndio kimeachwa.
Ya.
Tunapigana, tunagombana kwa sababu ya hilo tu, kwa sababu kile Yesu Kristo alichokiacha hakifundishwi.
Na ile kujihesabia haki kwamba mimi ile mimi sio kama huyu bwana.
Yes. Yeah. Kama nina ufunuo ni vitu kama hivi nini, yeah, sio sawa.
Mimi sio kama huyu.
Yeah.
Nadhani hiyo tutakuwa hatufanyi sawa, lakini nadhani kwenda kuingia kanisani, labda tumsihi tu hata na huyo anayetusikiliza ambaye anadhani anaogopa wakati mwingine kwenda kanisani kwa sababu pia wamekutana na vikwazo kama hivyo, unajua kwamba yani mimi siwezi kuja kwenu bana.
Tunao wengi.
Kwanza nikija kwenu watanisema mimi sijaokoka. Yani achilia mbali tu hata akiingia kanisani muonekano wake, ukiachilia mbali hivyo, lakini lile la watu kumwangalia, huyu naye ameingia kanisani leo, huyu ameingiaje leo? Umeelewa? Nadhani sio tafsiri nzuri hasa ya Kristo kwamba yeye anahitaji watu wote waende kwake,
Ya labda watu wajue kwamba nchi za Arabuni watu wanaomwamini Yesu Kristo wanaenda wakiwa wamevaa makanzu, kofia, vilemba, ni utamaduni ule, ni vazi.
ya kwa sababu utamaduni ule, utamaduni ule yeah.
Kwa sababu pia hapa Tanzania kuna kabila ambalo kwa nyakati fulani fulani za matukio wanavaa vile vile, utafikiri Waislamu. Wanavaa kanzu, wanavaa kofia nyeupe kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo lile ni vazi, hijabu ni vazi, baibui ni vazi, ni kila kitu.
Yeah, ni vazi. Unajua ni vazi la jamii hiyo inayowazunguka mkakubaliana kulivaa, kulitumia.
Yeah, hakuna tofauti.
Safi. Unajua kwa mfano kama kwa Mhaya akitoka kule akavaa koti lake, yani katanguliza kanzu ndani alafu juu koti.
Kwa hiyo wewe mtu unajisikiaje?
Hashangai kwa sababu kule ni utamaduni wao, wanafanya hivyo hasa wanapokwenda kwenye shughuli maalum.
Wala maalum, lazima avae vile.
Na hasa ukikumbuka kwamba okay, unaenda kwenye shughuli maalum tena ni ibadani.
Alafu ni baba
Unaenda kwa baba alafu unakwendaje kinani, hata lazima utafute vazi linalostahili. Kwa hiyo ukiniona siku moja nimeingia mle ndani mzee, usipige jicho.
umetinga. Sisi labda ni watoe hofu wa wasikilizaji wetu. Sisi hatuangalii mavazi ya nje, japokuwa tunahimiza watu wavae vizuri, lakini mavazi ya nje kwamba ni vazi la aina gani, maadamu ni zuri, ni vazi tu.
Yes.
Kwa hiyo sisi hatuna mavazi, hatufikirii kwamba vazi linaweza likawa la kidini sana. Hapana, tumeshatoka huko zamani sana. Tunachokiomba tu ni kwamba mtu ndani ya moyo wake ajue kwamba Yesu Kristo ni mwokozi wake, alikufa msalabani kwa ajili yake, na bila Yesu Kristo hatamuona Mungu kabisa. Na kama kuna dini inayodanganya kwamba Yesu Kristo sio njia, kweli na uzima, hata kama ni ya Kikristo, hiyo dini inawapotosha watu, haiwapeleki mahali pazuri. Na Yesu Kristo lazima ahubiriwe siku zote mpaka atakaporejea, atakapokuja mara ya pili kuja kumaliza hiyo biashara. Lakini kabla hajaja tena
Kwa kuja kumaliza biashara ya mgawanyiko.
Hiyo mgawanyiko sisi ni watajiita sisi ni wa Paulo, wa Kefa, wa kina nani. Sawa bwana. Basi msikilizaji, tafadhali kama unaweza ukatupigia sasa, simu yetu iko wazi, ni ile ile 0653 73 64 28. Tunakuwa na wakati mzuri sasa wa kuweza kukusikia na wewe unazungumza nini hasa kupitia hiki ambacho umeweza kukisikia hapa ndani ya studio. Tuko naye Askofu John Rwezaura, mimi naitwa Father Philemon Rupia, lakini tunaye kijana Rupia pia. Yeye ni mdogo. Haya bwana Rupia mwingine. Kwa hiyo tunaweza tukawasiliana na wewe kama kuna swali au na jambo lolote ambalo unataka kushiriki katika kipindi hiki, karibu sana. Ni saa 5:24 na hii ni Wapo Radio FM, meza ya busara. Msikilizaji, ndivyo tunavyokwenda namna hii, nikimpokea msikilizaji wetu wa kwanza kwenye line. Hello.
Halo, Bwana asifiwe Father Philemon Rupia.
Amina baba, habari za leo?
Amen, amen, amen.
Nimefurahi sana kupokea simu yako. Unaitwa nani, kwa wapi?
Naitwa Edward au Bishop, niko Mbezi kwa Unju huku.
Bishop, asante sana kushiriki pamoja nasi. Nadhani wewe ni mtu muhimu sana kwa kipindi kama hiki. Karibu, labda bila shaka una jambo lolote ambalo umelisikia na ungetamani kuliuliza au kusisitiza pia.
Ndio kuuliza, tuna maswali kama mawili hivi.
Karibu.
Nimuulize kwanza Askofu Rwezaura. Kwanza mzee Rwezaura, shikamoo.
Marhaba kaka, habari za huko?
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Hongera sana, mimi nakufuatilia sana, na nakufuatilia sana sana sana.
Amina.
Karibu, karibu.
Yaani mimi redio yangu ni Wapo Radio asubuhi, jioni, usiku, vipindi vyote navifahamu.
Shukran sana. Asante sana.
Kwanza kabisa niulize swali la kwanza, nataka niulize hivi, kipindi kile cha Mungu anamteua Musa kuwatoa wana wa Israeli, alimchagulia wale wa kumsaidia Musa. Swali, je, aliangalia wale ambao watampa Musa pesa kwa maana ya kumwezesha
Kumwezesha kwenye huduma? Ehe. Sawa.
Wenye chochote kitu. Alafu swali la pili, huwa anawachagua watumishi wa Mungu kwa maana ya wale ambao kidogo wenye elimu na uwezo wa hela. Maana tunataka kuona, yani maswali ni hayo tu, tunafafanua kwa mbele kidogo ili mrahisishe majibu. Tunataka kuona watumishi wa sasa hivi, tunaona watumishi wa sasa hivi hata kama ukitaka kuwa karibu na mtumishi na mchungaji, kwa maana ya uwe karibu naye, ili upate nafasi ya kuwa naye angalau basi uwe wenyewe wanasema mkono mtupu haulambwi. Hiyo ndio falsafa ya Mungu kweli?
Okay. Safi. Asante sana mtumishi wa Mungu.
Asante.
Haya. Tumeanza na mtumishi wa Mungu. Nadhani maswali yake ya msingi mawili, japo nadhani A na B. Nimeyaelewa, nimemuelewa sana. Nimemuelewa sana. Haya bwana, lakini kuna mwingine kwenye line. Hello. Oh, pole sana rafiki yangu, basi unaweza ukarejea tena 0653 73 64 28. Namba yetu hiyo waweza kuitumia sasa ikiwa tayari ni saa 5:27. Karibu sana. Hii ni meza ya busara, na labda askofu, tuanze na hilo la mtumishi ambaye ameweza kujitambulisha na akasema bora aingie angalau sema wawili. Na watumishi mna kazi. Yaani ukitaka kutafuta baraza lako la wazee lazima kwanza utafute wale walio nona nona.
Yani
Bila kuangalia kwamba atakusaidia au
nisingependa kuingia huko sana. Nadhani maswali yake anayauliza, lakini ana majibu najua. Kwa sababu ukiangalia Musa, Mungu alimuita, na isitoshe pia wale waliokwenda kuwaokoa walikuwa wanampinga, na pia hakupata support yoyote kutoka kwa Farao. Kwa hiyo Musa alikuwa ni Musa tu, alikuwa na Mungu basi. Na wale waliokwenda kuwaokoa wao pia walikuwa hawamtaki, walikuwa wanaona kama anawapeleka kuwaua jangwani. Kwa hiyo Musa kama Musa alikuwa na Mungu tu, na nguvu za Mungu ndizo zilizomtetea Musa. Kwa hiyo hatuwezi kulinganisha kile kinachoendelea sasa hivi na masuala ya Musa, kwa sababu masuala ya Musa yako clear, yako wazi. Yeye alijitegemea akaenda jangwani huko, na Bwana akamtokea jangwani na akamwambia. Na kwanza hakutaka kwenda. Ni tofauti na sasa hivi tunaona watu anaibuka yeye ndiye anajitangaza na kulazimisha watu wamjue hivyo. Lakini Musa yeye hakuwa hivi. Kwanza alikataa na mpaka Mungu akakasirika. Alikasirika.
Lakini tukija kwenye swali la pili, hiyo ya Musa iko clear kwamba Musa hakuhitaji, yani hakupewa watu kwa maana ya kwamba wana pesa. Haruni alikuwa kaka yake, Miriam alikuwa dada yake, na isitoshe walikuwepo wengine ambao walikuwa hawamwamini, walimpinga kutoka tangu hawajavuka bahari ya Shamu. Walikuwa wakimlalamikia na kumlaumu kila mara kwamba umetuleta hapa ili kutuua jangwani, umetuleta hapa, mpaka Mungu akaamua kuprovide, kutoa chakula jangwani, kutoa nyama jangwani, kupiga miamba ikapasuka ikatoa maji jangwani. Kwa sababu gani? Mungu yeye anataka ndiye ategemewe, na wale unaowaleta kwako wakuone unamtegemea Mungu, pia unawafundisha wao kumtegemea Mungu, sio kutegemea wewe.
Okay.
Unaona? Hiyo ni la kwanza. La pili, hawa wanaobagua na kuchukua watu ambao wana pesa, ninaomba tu niseme tu neno moja kwamba tuwaache wanasema siku hizi kuna msemo kwamba kila mtu sio abebe furushi lake, lakini anasema afanye nini? Msemo wa sasa hivi apambane na watu, tunaacha wapambane, kila mtu apambane na hali yake, kila mtu, kwa sababu hiyo kuna sina la kusema, na waacha kila mtu apambane na hali yake, awadanganye watu, awaibie watu, kila mtu aachwe apambane na hali yake.
Anasema apambane na hali yake. Pambana na hali yako, alafu Mungu akusaidie kukuongoza.
Hiyo business yake mwenyewe, anajua ni kwa nini anachagua, anabagua, ni yeye mwenyewe anajua. Ameitwa na Mungu, hajaitwa na Mungu, anajua yeye mwenyewe.
Kwa sababu wito ni lazima utoke ndani ya moyo.
Yeah, sure.
Okay. Sawa. Haya, kwenye line labda kuna msikilizaji. Hello.
Halo?
Habari?
Nzuri, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari za leo, unaitwa nani, uko wapi?
Nzuri, naitwa Mama Kreto, niko Barakati.
Okay, Mama Kratos, karibu sana.
Mimi nilikuwa napenda kuchangia kidogo kwa sababu okay, mfano chuo kimefunguliwa, wapo watakaoenda, wapo wengine labda watakuwa nini, lakini ningeomba ningewaasa Wakristo wenzangu, kwa sababu yaani mtu ukitaka kumjua Mungu huwezi kumjua Mungu zaidi ya kwenye neno, unaona, na neno lake ni Biblia, ndio tuwe yani kama Mkristo, mfano unataka kumjua Mungu, labda umeenda sehemu umepata muujiza au umesikia neno, kwa sababu mtumishi hawezi kuchukua neno lote akakuletea wewe, lazima atachukua atakoti kitu kidogo ambacho Mungu amemfunulia ili akwambie wewe. Sasa wewe ukisema uchukue kile kile kila siku vipande, ndio maana tunaambiwa sisi tuandike. Ukienda kanisani unaambiwa andika, uende na notebook unaandika. Ukishaandika unarudi nyumbani kwako, una Biblia yako, unafungua ile sehemu unaanza kusoma. Utasoma kile kipande cha kuambia mchungaji, lakini pia unatakiwa usome ile habari yote. Mfano kwanza, mfano kama amesema labda Yohana 1 labda mstari wa ngapi, utasoma ule mstari, lakini inabidi uanze ule mstari Yohana 1 ilisemaje mpaka mwisho wake ilikuwaje, unaona. Lakini pia tuwe na uzoefu wa kuchukua Biblia na kusoma toka mwanzo. Mfano Biblia, mimi mfano nilipookoka, of course kabla sijaenda kufundishwa nani, nilipata maono, kuna ndoto niliota, ikabidi mwenyewe nikatafute Biblia. Nilipotafuta Biblia nikaanza kuisoma. Kwa kweli nilipokuwa naisoma, kila ninaposoma, yaani natamani niendelee. Nikipumzika hata nikiwa nimeenda shule, nikikaa huko nasema nitaenda saa ngapi niendelee nisikie nione ile story inavyoendelea, kwa sababu nilikuwa nashangaa, huyu Mungu mkubwa namna hii, kumbe yaani nilikuwa nasoma vile vitu vinanishangaza. Sasa kwa nini kama Mkristo wewe uko unampenda Mungu, kwa nini usitake kumjua Mungu? Na Mungu utamjua wapi? Lazima umjue kwenye usome neno ili neno likusaidia kukubusti kujua. Hata ukienda sehemu unafundishwa na mtumishi, mfano saa ingine mtumishi anaweza katika ile kuongea sana akakosea, baada ya kusema kitu sahihi akaongea kitu tofauti. Sasa unajua hapa kabisa kama umesoma neno unajua hapa mtumishi kakosea, unaona. Lakini sio kama kakosea kwa makusudi, labda akakosea kwa bahati mbaya, unaona. Inabidi wewe mwenyewe unaenda nyumbani unasoma vizuri, yaani ndio hivyo, yaani Mkristo anatakiwa hivyo. Kwa sababu mimi nakumbuka nilianza kusoma Biblia nikiwa form 3, lakini mpaka leo hii Biblia bado naisoma, kwa sababu unaweza nikasoma alafu nikija kurudia nakutana na mambo mengine kile kile nilichokisoma, nasema hey, mbona hapa nilipapita sipajui, kwa kumbe ndio ilikuwa hivi. Kwa hiyo Biblia yani ni neno la Mungu ambaye anaongea na sisi kila siku, kila wakati, Na halina mwisho, yani huwezi kusema sasa hivi ndio some tena Biblia, yani lazima uisome. Unaweza ukasoma leo, kesho ukisoma ile ile unakuta kuna kitu kingine tofauti, mpaka unajiuliza au Mungu anakufunulia kitu kingine tofauti. Na uzuri sasa hivi kama hao vijana sasa hivi sasa ni bebe Biblia, mfano wa hizi simu za smartphone. Smartphone tena ndio nzuri, na Biblia za kila namna, za kila lugha, za kila taifa.
Yeah.
Kwa nini wewe usipende kumjua Mungu wako kwa kusoma Biblia? Na kwani usiende na notebook kanisani ili mtumishi akifundisha uje na wewe urudie tena kujifunza upya kwenye Biblia yako. Asante.
Asante sana, nakushukuru sana Mama Kratos. Haya. Mwingine kwenye line. Hello.
Halo, halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari za leo?
Habari njema za leo, shukuru Mungu.
Ya, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Mr. Joseph Mwiko kutoka mjini wa Kijiari.
Naam, karibu Bwana Joseph.
Ndio, kabla sijachangia na kutoa shukrani zangu, tuwape pole ndugu zetu Ukerewe huko ajali walioondoka duniani.
Okay. Yeah.
Tunaomba Mungu ajipokee na majeruhi wapone.
Amina. Shukrani sana. Asante sana.
Ndio, asante. Kwanza namshukuru Askofu. Shikamoo.
Habari za leo kakangu.
Saluti sana mzee. Leo saluti make mahubiri, maongezi tunaochangia na kusikiliza maongezi yako unanipa picha ya kuiona mbingu ilivyo na moto ulivyo.
Yeah. Amina.
Kwanza nashukuru kwa swala moja ambalo litanichanganya miaka mingi sana, kwamba katika kuwapata watu ambao hawamjui Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kushukuru sana, umenipa mwangaza. Na kuna swala jingine ambalo la mchanganyano kubwa sana, ni vipi katika unaona ushirikiano ambao uliopo kati ya kanisa na kanisa? Maanake kwa mara nyingi tunavyozunguka tunakuta kuna dhehebu hili, kuna dhehebu hili, ninakuta hapa kuna mchanganyiko kidogo, hakuna huyu ni Mkristo. Mfano tukichukua Mwanglikana au Roma au makanisa ya Pentekoste, ushirikiano unakuwa ni mdogo sana, hasa katika watumishi kukaa pamoja ili kujua neno la Mungu. Hii imekaaje kaaje? Maana sijaisikia kuona wamekutana wakakaa vikao na kufanya hivi, kufanya mambo fulani, jinsi kanisa la Mungu linatakiwa liende vipi.
Sawa.
Hili nalo ndugu askofu, unalionaje?
Haya. Asante sana, tunakushukuru sana. Okay. Haya msikilizaji, mwenzetu huyo nadhani na swali lake. Labda nipokee simu moja kisha tupate kujibu maswali haya mawili ambayo yametufikia sasa kwenye line. Hello.
Halo.
Habari?
Asante ndugu mwema, nimerudi tena Bishop.
Umerudi tena Bishop. Karibu sana.
Asante, nimefurahi aliponijibu na nimeelewa ufafanuzi wake. Sasa amesema hao tuache kama alivyo, maana ana mambo mengi. Mimi nimshauri tu mzee Rwezaura asikate tamaa, endelee tu kutufundisha na sisi tuone, maana kimsingi tutakuwa tukizo akili kichwa kisemo cha vijana ambao watu wanatumiza vichwa. Tunashukuru na tutakuja kusoma hayo mafundisho.
Amina, asante sana, shukrani sana Bishop.
Amen, amen.
Haya, tumishi kuja kujifunza sio dhambi. Kuongeza elimu, panua wigo, maana yake unaweza ukasoma mahali fulani, ukajifunza kitu fulani, ukaenda mahali fulani. Wala hata kama wewe ni askofu haitakuondolea uaskofu wako kama utakuja mahali fulani kuongeza elimu. Lazima utapata kitu kingine kipya tu. Kwenye line, hello.
Hello, hello.
Nzuri, habari?
Namshukuru Mungu, Bwana asifiwe.
Amina, tunazungumza na nani rafiki yangu?
Nazungumza na Samson Alex kutoka Kigiragira.
Samson, karibu sana.
Asante sana kwa kweli, nimefurahishwa na mafundisho ameyatoa mtumishi wa Mungu hapo, maana sasa ametupa dira mpya ya watu kurudi kwenye msingi,
Okay.
na kiukweli ninapata kuona kwamba uokovu uko kwenye picha kama ya vifungo vya shati, kwamba ukikosea kifungo kimoja umekosea vyote. Na naona sasa hata mimi kwamba tangu mwaka juzi nilikuwa katika mifumo ya kidini. Sasa tangu mwaka juzi nahisi kama ndio nilianza kuokoka, yaani nilipata wokovu, neema ya wokovu, na kusikia kile ambacho mtumishi wa Mungu alikuwa anakifundisha. Kiukweli mmenivusha hatua nyingine, na ninaomba muendelee hivi. Ninaahidi hata Jumapili nitajitahidi kuja kwenye hilo darasa, maana linanihusu pia.
Ubarikiwe sana, karibu sana.
Amina, amina.
Shukrani.
Nashukuru sana kwa mafundisho, endeleeni, tuko pamoja na nyinyi.
Karibu mno.
Asante sana.
Haya, msikilizaji, nadhani nilikuwa natafuta swali kama kuna mtu mwingine ana swali ili kusudi tuweze kujibu maswali. Wengine hawa nadhani ni pongezi. Kwenye line, hello. Hello.
Halo.
Habari?
Salama, Bwana asifiwe.
Amina, habari za leo baba?
Salamu, nazungumza na Ishmaeli Chanika.
Bwana Ishmaeli kutoka Chanika, kwema?
Sema.
Karibu bwana.
Kuna kitu ambao nataka nichangie tu kidogo au niulize swali.
Karibu kwa swali.
Kwa sababu kuna siku kama miaka 10 nyuma ulokole ulikuwa ukipitia kitu kama hicho, unakuwa na kiu, hata mtu anaweza tembea kutoka hapa kwenda mjini apate neno kama hilo. Kwa siku hizi kwa nini hatuna kiu? Unaona?
Ah, okay, sawa sawa.
Hata ukipitia tu kitu kizuri, ndio maana wale wanajua uongo wanazidi kuingia sana kwa watu, kwa sababu sijui kwa nini, ila sisi walokole tukipitia kitu kizuri ndio tena ni kama kawaida tu, tunapiga kawaida tu. Ila sasa kama shule wamefungua shule, tunafaa tuwe na kiu kweli kujiongeza katika Biblia.
Okay.
Mimi nawapongeza sana.
Asante sana, tunakushukuru sana.
Amina, mbarikiwe.
Haya, shukrani sana. Natafuta mtu wa swali. Labda huyu atakuwa na swali. Kwenye line, hello.
Halo, halo.
Habari?
Kama Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari za leo ndugu yangu?
Ah, ni nzuri sana.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Tunazungumza na Jackson Mwenda kutoka Chanika.
Kutoka Chanika, karibu sana rafiki yangu.
Asante. Kwanza niwapongeze kwa hatua ambazo wanazifanya kwa ajili ya maisha ya kiroho ya binadamu.
Amina.